Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, ligi kuu soka Tanzania bara imeweza kuendelea leo kwa mchezo mmoja kupigwa kunako uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam, ambapo mabingwa watetezi Simba Sports Club wamekuja na hasira mara baada ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya watani wa jadi na kuweza kulivurumisha lile shamba la Alizeti kutoka pale mkoani Singida, walipoivurumisha Singida United jumla ya mabao 8-0. Alikuwa ni Meddie Kagere ambaye alianza dakika ya pili tu ya mchezo kuweza kuzifumania nyavu za Singida, kisha dakika ya 26, dakika ya 41 na dakika ya 71 ya mchezo, wakati Deo Kanda naye akiingia kwenye score sheet kwa dakika ya 13 na dakika ya 18, huku nahodha John Raphael Bocco naye akiweza kuingia kambani kunako dakika ya 19 ya mchezo kabla ya Sharaf Eldin Shiboub kunako dakika ya 60 kuweza kukamilisha karamu hiyo ya mabao 8-0 katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Simba Sports Club akichukua alama tatu za kishindo, lakini pia akiandika rekodi ya ushindi mkubwa zaidi kunako michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu, na hasa kwenye dimba la nyumbani ambalo ameweza kulichezea siku ya leo, ambapo ni uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo huu ndo mchezo ambao umeweza kumalizika dakika chache ambazo zimeweza kupita, na magoli yote tunayo hapa. Muda sio mrefu tutaweza kukuletea jinsi ambavyo magoli yote yaliweza kutokea, kitu ambacho kimeonekana mashabiki wengi wakijitokeza kuja kuipa support Simba Sports Club mara baada ya kupoteza mchezo uliopita, lakini wachezaji wakaonekana kuwa na ari kubwa sana katika kutafuta alama tatu muhimu ambazo zilikuwa zinahitajika kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Meddie Kagere akiendelea na rekodi nzuri ya ufungaji mabao 19 sasa akifikisha kwa idadi hii ya mabao ambayo ameweza kuyafunga leo, na ni rekodi nzuri kabisa akiendelea kuwa kinara wa ufungaji kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia tumemshuhudia Deo Kanda akirudi kwenye score sheet, John Raphael Bocco, lakini pia Sharaf Eldin Shiboub naye akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kufunga bao katika mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Singida United ambao wameshakata tiketi ya kushuka daraja, tunaweza kusema kutokana na trend ya matokeo yao kuwa sio mazuri sana. Sasa ni muda wa kuyatazama yale mabao 8 ambayo yamefungwa katika mchezo huo kati ya Simba dhidi ya Singida United kwa hisani kubwa ya Azam TV.
1-2 anacheza Simba, Mkude Jonas ashaweka pembeni, jaribu kupita kule Mohamed Hussein Zimbwe, Meddie Kagere kabao la kwanza kwa Simba mapema sana katika dakika ya kwanza tu. Haruna Moshi, Jonas Mkude imefika kwa John Raphael Bocco, Deogratias Kanda, Kanda, Kanda! Deogratias Kanda anakwenda kuweka msumari mwingine kwenye lango la Singida United, mabao mawili kwa Simba. Kwa jinsi inavyokatika line, defense line ya Singida United, Simba wanakwenda tu kumsalimia Owen Chaima. Tazama hii build up ambayo alikuwa anakwenda John Raphael Bocco, alipokea ile pasi akamwangalia Deo Kanda katikati ya ulinzi wa Singida United, akauweka kulia kwa mlinda mlango Owen Chaima. Owen Chaima, tazama alikuwa anakwenda Deo Kanda, kaipeleka pembeni kule. Pascal Seji Wawa Dilunga shaitambaliza kwa John Raphael Bocco, captain. Pasi ya kisigino imefika kwa Hassan Dilunga, atafanya nini? Wanapeana Simba, Meddie Kagere! Hat-trick kwake Meddie Kagere. Anaambia mmeona 3-3. Hii Singida iko gonjwa.
Unaweza kusema hivi, Hassan Dilunga alikwenda kutoa ile V-pass kwa Meddie Kagere. Safari akamsubiri tu Owen Chaima akaipeleka ile chini, mpira upande kwenda kambani. Kitandika kidogo tu mpira ule. Pasi murwa kweli kweli ya Hassan Dilunga. Mabao 6 kwa Simba. Kuna uwezekano wa wachezaji kupiga hat-trick katika mechi ya leo. Meddie Kagere ameshafanya, bado Deogratias Kanda ambaye ana mabao mawili. Kapteni ana bao moja tu. Akiwa anacheza na Gerson Fraga Vieira, Ali Abdulrahman Shiboub. Cheza kule sasa, Sheikh Shiboub anaweka pambe! Modiri wa Sudan anakwenda kuweka msumari mwingine kwenye lango la Singida United. Modiri wa Sudan akiwa pamoja na Deo Kanda Roadmaster. Furaha kwao ama furaha kwa Simba, bao la 7. Wanacharaza tu Simba. Alifunga kama hataki, walikuwa na kutoa Roadmaster Deo Kanda kana kumwekea Ali Abdulrahman Shiboub. Akamwangalia mlinda mlango Geoffrey Mkumbo, kapiga ile banana chop chini ile tena kwenda pembeni katika nguzo kule na kumwacha Geoffrey Mkumbo na kuandika bao la 7 kwa Simba. Kuna hatari ya kufika ile moja ikisimama na 0 mbele, ndiko ambako wanakuelekea Singida United.
Yes, full time kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Simba Sports Club 8 Singida United 0. Niachie mawazo yako kuhusiana na mchezo huu.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali and this is Azarsports. Muchas gracias.